Ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu sana ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nimwombe yeye Allah Jalla Jalal kwa taufiki yake jambo la uchamungu aanze kunipambanalo mimi, ikiwezekana kabla yenu, kwani walladhi yaamuru nnasu bituqa wa ghaira taqi, anayewahusia wenzie mambo mazuri lakini yeye mwenyewe si mzuri, ni sawa na taa ya mshumaa inawaangazia watu, lakini wayahriqu nafsahu, yenyewe inateketea kwa kujiunguza. Leo katika hutuba hii fupi tutajifunza kutokamana na hadithi fupi ya Mtume Muhammad, hadithun mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni hadithi fupi ukitizama ukurasa wake, walakinaha adhima almaana, lakini ina maana pana sana. Na hii ni kawaida katika sifa na miujiza ya Mtume Muhammad, tofauti na miujiza wenzio wamepewa. Miujiza yake Mtume, maneno yake yanakuwaga mafupi, lakini yana falsafa kubwa. Ukitaja katika miujiza yake, tambua maneno madogo, lakini ni bahari ya maisha, ni maneno ya Mtume Muhammad. Alikuwa haongei sana, na watu wa sira wanasema hata alipokuwa akikaa na sahaba zake kiram, huyu anaongea story, yeye unamkuta anatabasamu, anacheka tu, si mwingi wa kusema sana, na akisema anasema point. Na hata katika nyasaya yake alishawahi kutueleza yule mtu ambaye maneno yake ni machache, basi akili yake imekamilika. Na ni kweli, hata mwendawazimu tunaanza kumhesabia maarifa yake akipunguza kusema. Na kwa kawaida haitakiwi tuseme sana. Tumepewa masikio mawili na mdomo mmoja, maana yake tusikilize zaidi kuliko kuzungumza sana. Asukutu salam, kunyamaza kwingi ni kusalimika na mengi. Na ikiwa kuzungumza itakuwa ni fedha, basi kukaa kimya itakuwa ni dhahabu. Mmoja kati ya mabedui alipewa sifa hizi, akaambia yuko mtu mmoja anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kiumbe wa ajabu. Maneno yake ukiyasikia madogo, lakini yana falsafa, yana kinaya kikubwa. Yule bwana akasema, hebu ngoja nimtembelee. Alivyomtembelea Mtume nyumbani kwake, alivyomkuta na sahaba zake, mpaka akatambulishwa kwamba Rasul ndo huyu. Alikuwa sayyidul mutawadhi'in. Ukimwona yeye na masahaba zake waweza hata usimtambue, sio kugadiwa sana, hapana. Na alivyokuja alidhani Mtume kama msikiti kama huu atakuwa anajaa yeye peke yake, wa kawaida tu Rasulullah. Akaenda nyumbani kwa Mtume kutaka ugeni, lengo ataka kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku akamwaga Mtume, akabeba besla zake, Akamwambia, ya Rasulullah, nashukuru kukaa siku mbili tatu hapa kwako, sasa na mimi naondoka kwetu. Ausini ya Rasulullah, nataka unipe nasaha zako, nipe wasia. Basi Mtume alimwambia maneno mafupi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa yaalamu ma fi nafsi. Hilo pia chukua, yaalamu ma fi nafsi. Ndo pale tunasema Mtume fahuwa basharun la kalbashar. Allah, fahuwa basharun la kalbashar. Mtume ni mtu, ni binadamu, lakini bado hajawa kama mimi na wewe kabisa, si kama mimi na wewe, ana mambo yake. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, mitume wamefadhilishwa alayhimussalam, huzidiana, alowazidi wenzie wote Mtume Muhammad. Ushahidi, alikuja siku moja Sayyidina Jibril akamwambia, qallabtu masharika al-ardh wa magharibaha, nimeenda mashariki na magharibi, walam ara rajulan afdalan min Muhammadin, sijaona mtu zaidi yako Muhammad. Maneno yake katika nas Mtume atasema, ana akramul awwalin wal akhirin ala Allah, mimi ni mtukufu zaidi jamani kwa Allah kuliko watu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Kwa hiyo fahuwa basharun la kalbashar, ni mtu kama mimi na wewe, lakini hakikatan bado si kama mimi na wewe. Kuna hususia zake Mtume, na ili ujue yeye si kama mimi na wewe, laqad nuhiyina, tumekataza sisi nyakati tatu kusali, si kusali hata kuzika. Ukisali nyakati hizo unapata madhambi. La sala baada salatul asr, man taraka salatul asr batalat amaluhu. Hadithi ya Mtume yasema anayeacha kusali sala ya al-asr matendo yake yote yanaporomoka. Na Allah kaihimiza, hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Na umuhimu wake, ukishasali hakuna sala baada ya hapo, wala hakuna kuzika. Lakini kwa sababu Mtume ndo Mtume, si kama mimi na wewe, baada al-asr ashawi kuswali rakaa mbili. Kule kwenye Bulughul Marami ipo hadithi kule. Sasa sema vipi, mbona umeswali baada al-asr? Ambia shughiltu bi rak'atayn ba'da dhuhur, nilishughulishwa na wageni, rakaa zangu baada ya dhuhuri mbili sijazipata. Someni Mtume, wacha ninazifanya hivi sasa. Siku miongoni mwa siku, Saida Aisha alimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kulala. Mtume ambia, al-anbiya tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum. Mke wangu Aisha, mitume wanalala macho hawalali nyoyo. Hiyo ni hususi ya Mtume Muhammad. Sasa miongoni mwa hususi zake, yaalamu ma fi nafsi, anajua yaliokuwemo ndani ya roho ya mtu. Katika Fathu Makka, watu waliosilimu kuchelewa, Abu Sufiani radhiallahu ta'ala anhu, Mtume akaona huyu tayari ni mwenziwe. So Mtume alipokuja Fathu Makka kwenda na mazingira, wajua Mtume ni mtaalamu sana wa da'wa. Ukitaka kuwa mlinganizi kamili sahihi, fuatilia sana da'wa ya Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana fahuwa uswatuna wa qudwatuna wa muallimuna al-a'zam. Kila kitu. Fa idha kunta shabun faqudwatuka Muhammadun, wa idha kunta tajiran faqudwatuka Muhammadun, mahma kana. Ukiwa kijana, Mtume aliupata ujana. Ukiwa na wake wanne, Mtume alikuwa na wake 9. Ukiwa huna mke, kuna kipindi alikuwa hana mke pia. Ukiwa mlinganizi, Tizama target kwa Mtume. Miongoni mwa utaalamu ilianza kale da'watu sirriyatu thalathu sanawat. Alianza kwa target miaka 3 anafanya da'wa ya siri. Si kwamba siri watu wananong'onwa, a. Alikuwa akiwatizama wale watu wenye mihimili mikubwa katika jamii, viongozi, maimamu mfano wake. Mimi sasa hivi nikiwa na jambo nataka kulileta hapa Masjidi Haqa, nikianza kukuelezeni mmoja baada ya mwingine ni kibarua kikubwa. Mtatafuta mhimili wenu, nikiongea na imamu lishafika kote. Mtume alikuwa anafanya kwa mizaji na target, alikuwa na tawila almada. Mwenyewe alisema hakuna uchamungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda. Wazungu wasema think before or think before doing, fikiri kabla ya kutenda. Sasa hivyo hivyo tulivyoifungua Fathu Maka min jalasimi shirki wal kufur, kupitia virusi vyote vya ukafiri duniani, Mtume rehma na amani ziwe juu lake akasema, man dakhala baitan fahuwa aminun wa man dakhala baitu Abu Sufyan fahuwa aminun. Aliwaweka chini mahasimu wake akiwauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi mnahisi nitakufanyeni nini ndugu zangu? Wakasema, ya Rasulullah, sijui hata utatufanyia nini. Afu akawalegezea akasema, atakayeingia nyumba ya kafiri fulani basi amepata usalama. Akawa anawaacha wacha wale wazee, kumbe ndo wanawavuta katika dini. Miongoni mwao Abu Sufyan kapewa heshima, alikuwa anajua atadhalilishwa kwa aliyoyafanya kwa Mtume. Kwa hiyo akasilimu tu kwamba tutafanyaje, akasilimu. Sasa Mtume akijua ni mwenzie, akawa anasali mbele yake, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, Allahu akbar, mpaka Mtume anasujudu. Abu Sufyani anasikitika, ambia huyu huyu, yani hivi hivi anasujudu mbele yetu, tulishindwa kumuua vita vyote hivi. Lakini Mtume alipigana vita 27, akatuma jeshi mara 47. Kwa hiyo kuna maghaz na kuna saria. Tumeshindwa kumuua huko Bani Quraidha, Bani Mustaliqi, huko Uhudi, huko Hunaini. Huyu leo anasujudu mbele yangu. Ningekuwa na uwezo kupata majeshi wa Kisra hapa hapa kwenye mswala na sijida yake, nikaitoa roho yake Muhammad. Mtume yaalamu ma fi nafsi, unachokiwaza anakijua. Fahuwa bashar la kalbashar. Akamsogelea Abu Sufiani akiwa katika tawil alfikra, akiwa na mawazo machafu, mnyonge. Mtume akamgusa bega lake, ambia oe baba, idhan yakhuzika Allah, kama bado unawaza udhaifu na ujinga huu, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha wewe. Akajiambia Abu Sufiani, fatanabaha ya Aba Sufiani, kuwa makini. Ina maana tunashare mawazo yetu na Mtume Muhammad. Akasema kuanzia leo Muislamu wa kweli unafiki basi hatumwezi Muhammad. Sasa katika hususia yule bwana akamwambia Mtume, hebu niusie. Sasa Mtume kwa sababu anajua unachokiwaza, ili akupe ushauri, tayari ashakupiga picha, we ni sampuli gani, we ni muongo muongo, we ni mkweli, we ni mkorofi. Mtume akikutizama tu basi yule Mwarabu ambia faausini, hebu nipe nasaha. Mtume akampa kilma muwafaqa, akamtizama ambia la taghdab, maneno mafupi tu ambia la taghdab, siwe na hasira, kwaheri. Yule bwana asema nimetoka mbali, eti wasia alonipa ni huu. Maneno gani haya? Mbona sijaelewa? Atakuwa na mambo mengi Muhammad. Leo hembo niache niakhirishe safari yangu, kesho nimtake tena wasaya. Kesho ambia leo naondoka, nipe wasaya. Mtume akamwambia la taghdab, usiwe na hasira. Akasema huyu bado. Akakaa. Kesho akaja asema faraddada mirara, na akarudia sana, ndugu yangu, nimeambiwa una maneno.
Mtume akamwambia, juzi nilikwambiaje na jana, basi na leo ni yale yale, la taghdab, hakuna maneno mengine wala maneno mengi. Akasema wasia wenyewe utakuwa ndio huu, lakini hata sijui faida yake nini. Akaondoka zake. Sasa wenzetu wa Arabu hali zao zamani ilikuwa sababu ndogo tu wanauana, wanapigana, wanamalizana. Na yule bwana alikuwa ni shujaa kwa watu wake, watu wa ugomvi. Siku moja ukoo wake ukakorofishwa. Ulivyokorofishwa, wakaenda wakamwambia, bwana, watu fulani wanatusumbua. Akapandwa na hasira, akaambia tangulieni, nakuja, nakuja sasa hivi. Akaingia ndani kwa hasira, akachukua panga, akachukua mshale, akachukua ngao, kang'ata meno. Ambia mke wangu, leo naenda kumchinja mtu na meno leo, hawanijui mimi. Hasira fauqa alqiyas. Anafungua mlango wake, kwich kwich kwich. Anafika pale mlangoni, anakumbuka maneno matukufu ya Mtume Muhammad, la taghdab, anger is rules, hasira hasara, hebu acha hasara, acha hasira. Akasema hembu ngoja leo niache hasira nione nitapata faida gani. Akaingia ndani akajifungia, akalala na mke wake. Wale wenzi wake wakaenda katika vita, wakapigana, wakashambuliwa. Mtu akawakosa wazazi wake, kafa, wazazi wameuawa, akaacha wajane na mayatima, kauawa yeye, kapoteza viungo vyake, kaja mguu hana, mwingine jicho hana. Hali imekuwa mbaya ya mapigano. Wanaulizana, hey, jamani, mbona leo tumeshambuliwa kiasi hichi? Akasema naam, shujaa wetu tunayemwaminia leo hajaja katika vita, si kawaida yake. Kwa nini? Hem, tumuandameni tukamuulize. Wakifika wanamkuta amelala. E bwana, mbona hujaja? Kawabadilishia kibao, ambie nyie Waarabu acheni hasira, nyie acheni hasira. Mimi nilikuja na moto nikakumbuka kilma kifupi, mujazul mabna, maneno madogo ya Mtume, walakinaha adhima almaana, yana maana ndefu. Nikafanyia mazoezi, nikajizuia hasira zangu, kisha faida yake naona sijaacha wajane wala mayatima, na stareka, niko mzima kabisa. Sasa ninangoja nini? Si bora nikasilimu kwa Mtume Muhammad. Hii ni katika makarama ya Mtume. Sasa leo, hutuba ya leo, nasi tusiwe na maneno mengi, tuifanyie kazi hadithi hii fupi ya Mtume Muhammad. Hadithi yenyewe inasema, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra au kullu mauludin yuladu ala alfitra imma abawahu au abawaihi yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndio hayo hadithi yetu tu basi. Kila mwenye kuzawa huzaliwa ala alfitra, huzaliwa juu ya utu, juu ya Uislamu, huzaliwa msafi kabisa. Imma abawaihi, imma wazazi wake wawili, yuhawidani, wamtie Uyahudi kwa kukosea taalimu na tarbia ya malezi, au yunasiranihi, au wamtie kwenye unasara, au yumajisanihi, au wamfanye majusi. Kwa hiyo watu wote huzaliwa katika kheri hii. Sala la malezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sala ambalo amelihimiza mno, na ni sala ambalo ametukabidhi kina baba. Sisi wa baba tuliokuja kwenye Ijumaa ya leo tuambiane mambo ya ukweli. Watoto wakizaliwa kwa kawaida huanza kunyonya kwa baba zao. Baba ndo mlezi, mama analea kidogo tu. Wataalamu wa tarbia wanasema we baba una 80% kesh za malezi bora yalosalimika kwa mtoto mpaka akawa hafidh wa Qur'an, akawa mwana wa chuoni, akawa kila kitu, wakati mke wako ana 18% tu. Kwa hiyo kale katoto ka kiume kule nyumbani akawezi kakawa ka mwanaume kasawa sawa, au kakawa katoto kakike kasawa sawa, isipokuwa wewe ndo mlezi utakaokafanya kakawa sawa sawa kabisa.
Nitataja malezi machache kabisa kwa ufupi kabisa. Mtoto anaanza kulelewa akiwa na umri wa miaka 0, bali wanawachuoni wanasema hata yule mtoto mwema yule, kama unamtaka mtoto mwema, kwanza tambua mtoto mzuri na mtoto mwema, na kila mmoja anataka awe na mtoto mzuri. Leo watoto wanatushinda kwa sababu watoto wetu wana walimu wengi sana. Vichwa vya watoto vimejaa maswali, majibu yao ni mwalimu kule shuleni, ni baba na mama nyumbani. Leo watoto wetu yala alasaf, nyakati tatu wamekatazwa wasiingie kwa wazazi wao, sababu vichwa vyao vimejaa maswali. Kabla alfajiri wasiingie kabisa, baada dhuhuri wasiingie, baada alisha wasije wakaja kuwaona wazazi wao maungo yao wakapata tafasiri nyingine kabisa. Na baba anayejielewa hawezi kufunua kitambi chake mbele za watoto. Ndo nini sasa? Baba mzima na kipenzi mbele ya watoto, unaharibu watoto. We si mlezi wa Kiislamu. Garden love zako mbele ya binti yako mdogo, unamfundisha nini? Unamfundisha kitu gani? Hasa kina mama, hasa wazae, nguo zake ni matiti yake mbele ya watoto. Mpaka watoto kuna vitu wanafikiria, wanaharibika watoto. Mwingine kajistiri yeye, lakini kuna television kubwa, kuna mzee TikTok. Ili mtoto leo atulizane, anapewa simu, wanaperuzi zile TikTok, anaanza kuona watu wamevaa nusu uchi, picha zile za Kihindi, anacheza mtu mpaka unaona kama kuna kitu utaona. Yani wale watoto kupitia media. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, minasharati saa, miongoni mwa alama za kiyama, sayati zamanun ala ummati, katika zile ishara ndogo ndogo alizozitaja Mtume na zimetokea karibia 30, tati fitnatun la tatruku baitin min buyuti al-arab illa la yadkhuluha. Anasema miongoni mwa ishara za kiyama itakuja fitna, utakuja mtihani. Fitna hii haitoacha nyumba ya Mwarabu wala Mwajemi wala Mbongo, itaingia. Shurahul hadithi wanasema fitna yenyewe mnaijua ni media hizo, ma TV yayo, simu hayo. Nani atakataa leo hii simu sio fitna? Mara ngapi ushapigana na mkeo kwa sababu ya simu? Wewe uko bafuni, simu yako ikiita, roho iko juu, roho iko juu, mashaka ya hali ya juu, kuna uchafu wa kila aina fil hawa. Hapa tumekaa msikitini, hewani humo kuna vitu vinaingia kutoka Marekani, USA, UK, vichafu vichafu, na vingine huko msikitini vimejaa ndani ya simu. Haijawa fitna hiyo? Mara ngapi simu umenunua mwenyewe, umemnunulia mke wako, afu unaivunja? Mara ngapi simu? Mzee mmoja anasema hizi sio simu, hizi ni sumu, na ni sumu kweli hizi. Sasa kwa kuharibu watoto hatari kweli kweli, zinaharibu watoto kweli kweli. Kwa hiyo tarbia ya watoto, watoto katika malezi, nyakati hizo hawaruhusiwi kuingia majumbani mwetu ili kusudi wasipate majawabu. Umejitahidi katika hilo, lakini television hatusemi mutlaqun ni haram. Matumizi ya TV ni mabaya mabwana. We ndani ya TV inahamasishwa salama condoms, inahamasishwa watu kukisi na kubusu, mtoto anaona yale, na ni mtoto wako amekaa pale. Ndio maana vitoto vidogo vidogo ukiviweka vinabakana, na ni mtoto eti wa shekhe, wa imamu, wa ustadh. Tumekwisha. Wazungu ni wajanja sana. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wana miko yao. Tutawamalizaje? Ndo kule walan tardha anka alyahud wala nasara hata tattabi'a millatuhum. Mayahudi na manasara hawaridhiki kabisa mpaka muwafuate. Siko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Wallahi latattabi'annahum shibrin bishibrin wa dhira'un bidhira'. Wallahi, namwapia Allah, alikuwa katika khutba mimbari, mtawafuata, mtawafuata Shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa. Kisha Mtume akaongeza namna mtakavyowafuata kwa kuwapenda, hata wakiingia kwenye shimo la kenge wakang'atwa mabwana wakubwa hao, na nyinyi mtaingia kwa sababu wameingia. Mmoja akauliza, kina nani hao ya Rasulullah? Au ni Mayahudi na Manasara? Sema haya, kama si hao ni kina nani sasa? Na tumewafuata kwa kiasi kikubwa sana Mayahudi. La tajidu qauman yu'minuna billah yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. Huwezi kuwakuta Waislamu wa kisawasawa eti wafanyie mapenzi maadui wa Allah na mtume wake hata siku moja, hata wawe baba zao, wawe watoto zao, au ashirata, wawe marafiki zao tu, hawana mapenzi nao. Leo pengine msikitini bukta lako ulolivaa lina picha ya Yahudi mmoja, ambaye Yahudi huyu kwa sababu anacheza mpira unampenda sana Yahudi huyu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walan tarda 'anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatuhum. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Maashira sada, nichukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unwani ya hutuba yetu ya leo ilipokuwa inalenga ni atarbia, ilikuwa inalenga tarbiyatun, malezi. Definition ya malezi, ukisema malezi, maana ya malezi ni mapenzi, kwamba yule unayemlea unamtamania awe sawa na wewe au zaidi yako, na hakuna mzazi aliyokuwa hasidi kwa mtoto wake. Kwa hiyo ukisema malezi, maana ya malezi mapenzi. Utakuta umesoma, utamani mtoto wako awe zaidi yako. Una mali, fanya biashara, utamani mtoto wako awe kopi yako mara mbili. Kila mmoja anamtamania kijana wake kheri hizi, isipokuwa malezi sasa yako ya sampuli mbili. Kuna malezi bora na kuna malezi mabaya. Sasa ili tupate malezi bora, kwanza kina baba, tunawasikitikia baba ambao hawana time, hawana muda wa kukaa na watoto wao. Katika maisha kuna vitu itakiwa uvipe kipaumbele na vinaenda kwa utaratibu. Kila kitu kina utaratibu katika dunia. Kitu cha mwanzo cha kukipa kipaumbele kuliko chochote, Allahu wa rasuluhu, Allah na Mtume Muhammad. Uvurugwe nao haswa au waweke mbele kuliko chochote. Waja wema waliopita walikuwa wakitangaza Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Allah ndo malengo yetu, Mtume ndo kiongozi wetu, Qur'ani ndiyo katiba yetu. Kwa hiyo kitu cha mwanzo, fungu la kwanza, mweke mbele ya Allah na Mtume kuliko chochote, kuliko mkeo, kuliko mali yako. Unakijua kitu cha pili? Wazazi. Wazazi waweke mbele kuliko lolote. Kuliani mwako kuna baba na mama, janna yako. Kushotoni mwako kuna mke na watoto, masuhulia yako. Usiwe hapa msikitini umekaa unanisikiza kwa umakini, lakini huishi na mzazi wako. Mzazi kijijini, unafungukiwa vipi? Kwa mfano, Watu wengi ukiwafanyia bahthi, tafiti, hawaishi na wazazi wao, wameyatelekeza. Na hata mtu ukimwambia, shekhe, mara ya mwisho uliwasiliana na babako lini? Baba, ndiyo. Baba ilikuwa mwezi kama miezi 4 iliyopita. Wewe Muislamu kweli wewe? Haya, tupaache hapo. Jambo la tatu cha kuweka mbele kuliko marafiki ni mke wako. Na upande wa mke, mume wake. Huyu mpigie mahesabu kabla hata ya watoto. Huyu ni partner wako. Kifo na mapenzi ni vitu haviepukiki. Mke wako mfadhilishe, mweke mbele. Tena tambua, mke wako ni mrithi wako. Baki kuna baadhi ya watu hata mali zao wanazificha wake zao, hawajui, wanajua ndo wanaume, sio wanaume wala si Uislamu. Kuna hatari wewe, siku ukifa mali zako zikachukuliwa na ndugu zako au na madalali, ndo wanajua. Unajenga uko Mbagala, mkeo hajui, na ndo mrithi wako. Mtu mmoja alipata ajali, sasa yupo katika sakarati, anamuita mke wake, wife, nakufa, nakufa, ehe, sasa lakini pale nimekuachieni milioni 100, utasomeshea watoto, mke huyo kisha kufa. Watu wakazika, dua zikaombwa, mama akaanza kusema, lakini baba hajatuacha vibaya, ametuachia milioni 100. Watu mashallah, tasomesha watoto na mimi nitajiwekaweka ule muda wangu wa hela. Wakamuuliza sasa, haya hizo milioni 100 ziko wapi? Ziko pale. Wapi? Pale. Wapi? Si pale, hapajulikani. Unaijua dunia ya leo, dada yako mzazi anazijua zilipo nana hasemi. Watoto wanaishi mafukara kwa sababu gani? Mke wako ni abiria asiyoshuka njiani. Watu wote walioshikamana na maisha yako ni abiria wanateremka barabarani, lakini mke wako hashuki, ima umzike au yeye akuzike. Utaishi na mtoto, baadaye atakwenda kujitegemea. Sehemu ya mwisho ya kufadhilisha watoto wako, watoto uwape nafasi ya kutosha. Kwa haraka mambo mawili, hata sikujua kwamba saa itanipiga chenga namna kama hii. Katika malezi bora, cha mwanzo kabisa, mtoto anaanza kulelewa na umri miaka 0 mpaka miaka 4. Hii miaka 0 mpaka miaka 4, wataalamu wa malezi wanasema hichi ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Sauti yoyote atakayoisikia, picha yoyote atakayokuja kuiona, ndo atakuja kuona baadaye. Kuna kitu ambacho kipo katika minding ya kila binadamu, kumbukumbu. Mara nyingine watu wengine wanawaingilia wake zao au wanaingiliana mbele ya watoto wenye umri chini ya miaka 0 mpaka miaka 4, wao wakitambua kwamba hao watoto hawajui chochote. Kwanza mtoto anapata athari mbaya, hawajui chochote. Nilikuwa na mke wangu, mtoto wetu si mdogo. Unakuta kile kitoto kinatulia, kinatizama. Ni kweli haelewi chochote, haimaanishi kwamba yule mtoto hakamati chochote. Kuna subconscious mind, kifaa kinaitwa subconscious mind katika akili ya mwanadamu. Kifaa hiki kikishika kitu hakitoki mpaka anakufa nacho. Kwa hiyo huyu mtoto pale ulikuwa unamtambulisha jambo pale, ndio unakuta baadaye mtoto anaweza akaona picha fulani, anavuta hisia ya zamani, anaona picha chafu kwenye television, asema hata babangu na mamangu walikuwa kama hivi. Kwa hiyo hichi kipindi ni kipindi muhimu sana kwa mtoto. Jambo la pili, unapomzaa mtoto kuna mambo mawili yazingatie. Kwanza, ukimzaa mtoto usiseme ni mali yako. Ukisema ni mali yako, kuna malezi mawili yatatokea. Ima unaweza ukamnyanyasa mtoto, ukapiga unavyotaka kwa sababu ni mali yako. Sema Allah kajalia huyu mtoto kupitia mimi nizaliwe naye. Au unaweza ukamdekeza ukamharibia future ya baadaye na ukamfanya kitega uchumi. Kuna watoto wawili wakikua baadaye katika jamii. Kuna mtoto anatamani akuwe aondoke hapo nyumbani kwa sababu unyanyasaji umezidi sana. Lakini pia kuna mtoto hata aolewe anapamisi nyumbani, hataki kuondoka namna alivyodekezwa. Nikipata dakika baada ya sala hapa naweza nikarudi. Tunahama kutoka miaka 0 mpaka miaka 4. Sasa miaka 4 mpaka miaka 13.
Hii ndio miaka ya hatari kina baba wenzangu. Kipindi hichi tunapewa nyasia. Kipindi hichi si kipindi mtoto wako umwachie kila mmoja aishi naye amlee, kwa sababu binadamu yoyote miaka 4 mpaka miaka 13, maisha atakayopitisha hapa katikati ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye akiwa mtu mzima, na hiyo ndo hali. Kuna baadhi ya watu wamesoma dini, lakini unawakuta pamoja wamesoma dini wana vitendo viovu, wana roho mbaya, wanaonesha ukatili mpaka msikitini. Hamjawahi kuona nyie Mbagala? Hamjawahi kusikia ustadhi wa madrasa mtoto sijui kachelewa, sijui kafanya nini, kamchinja Mbagala pale, kamchinja. You can imagine, ustadhi unamchinjaje mtoto? Nyie hamjui watoto wakiwa chini ya umri miaka 4 mpaka 13 kuna kitu wazungu wanakiita check in. Mzazi hicho lazima ujitahidi kwa mtoto, yaani wewe ndo mlezi. Wale waliokuwa mashuleni wanatekeleza wito, lakini mwalimu wa mwanzo wa mtoto ni baba na mama. Ndio maana Mtume asema manahala walidun an walidihi, mzazi hajampa mtoto wake zawadi nzuri, zawadi nono kama kumpa adabu njema. Hakusema mwalimu. We mtoto wako umempa adabu gani? Sasa kipindi hichi mara nyingine watoto wanaumizwa, watoto wanasikitishwa, watoto wanahuzunishwa, halafu hawezi kujielezea. Mimi nilisafiri nikaenda Kenya. Nilipofika Kenya kuna Radio Rahma pale nikapewa, nikatoa mawaidha tena, nikaambiwa tuelezee malezi. Nikaelezea athari za miaka 4 mpaka 13. Nikasema maisha mtu atakopitishia hapa anakuja kuishi baadaye. Akaja baba mmoja hivi, mkaka mzuri, very handsome. Anambia, yake mimi nimekwenda umra na mke na watoto. Hili ulilolitaja baba limenikuta. Nikamwambia nieleze. Akaniambia, ustadhi, mimi bwana nimeenda mpaka Maka, nimeenda mpaka Madina kumzuru Mtume Muhammad. Naipenda dini yangu, nachukia maasi, lakini ustadhi, wallahi na vitendo vya kaumu Lutu vya kishoga shoga. Leo natubia, kesho nafanya tena, na nina mke yake. Wanaume wenzangu wananitanguliza, linanikera. Nikamwambia sosi yake nini? Twende kidogo kidogo. Ambia nilivyokuwa na umri uloutaja. Kwa bahati mbaya, wakati nilikuwa nikienda darasani, mwalimu alikuwa akinifanyia vitendo hivi vya udhalilifu, akininajisi, kaniharibu. Kaniharibu ndani ya umri huu hapa. Ni umri wa hatari kweli. Wenyewe wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Watu wengi wamechezewa. Niliona picha, kuna dada mmoja wa kazi, hata na nyinyi nafikiri mshai kuziona. Wallahi dada yule, kuna kitoto, sema nyumba ilikuwa ina kamera, kaachiwa, ni maid, mfanyakazi, house girl, kaachiwa kitoto kichanga na bosi wake, kaenda kazini. Yule mdada kile kitoto kakishika, kakipiga chini kwenye sementi, naye akapanda kwenye sofa, akaruka, anakirukia kile kitoto tumboni, alafu anakipigisha msamba mpaka kinatokwa na damu, yani kitoto kimelia mpaka kiwezi kulia. Alafu akakibana katikati ya miguu yake kitoto kama kile, akawa anakibamiza ukutani, alafu anakiuliza, mamako ataacha kunitukana? Ba, watanipa mshahara wangu. Yani wewe ukitizama kwanza unalia. Sasa ukifikiria huyu ni mnyama kiasi gani, kila anayetizama sema, ah, mimi nikimuona huyu dada wallahi naua, si mtu huyu. Ufikiri kwa nini kafikia hapo? Unakuta hata yeye pengine aliishi na shangazi, aliishi na mama kambo, akamfanyisha vitendo vya kikatili. Athari imekuja baada ya miaka 13. Hichi kipindi sio mtoto wako unampampa mtu tu, unampampa mtu. Hata baadhi ya boarding, sisi tulikuwa walimu wa boarding. Baadhi ya boarding lazima utizame kweli anaenda kusoma dini, boarding ina sifa gani? Wakati hautoshi, njoeni pamoja na mimi inshallah baada ya sala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma.
خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.